Tuko wote kwenye kamati ya usajili tukiwa na marehemu Hansford, tulikuwa naye kwenye kamati ya usajili miaka 4. Ile mnasikia Simba wanashinda kutokea 2015 ile 17, ya miaka 4 mfululizo tulikuwa na kiongozi huyu kwenye kamati ya usajili, tuliweza kupata ushindi, yani mimi naweza kusema kwa kuchukua mfululizo. Na vile vile kama alivyosema mwenyekiti alivyojitambulisha, watu walikuwa hawamjui, wengine wanaongea maneno ambayo hawajui, lakini huyu ni Simba kindakindaki. Kuzaliwa na mimi mwanaye naweza kusema ni babu yangu. Kuna stori nyingi tu hizi za Simba. Kama hii Simba mimi mwenyewe kuna kipindi nilicheza Mwanza, niligongwa na yule Bakari Malima, nimezimia masaa 14. Kwa watu ambao wanaijua historia ya Simba. Kwa hiyo hii Simba msiichukulie juu juu, ina watu. Lakini kwa kipindi hiki nina hakika katika usajili uliofanyika, yani hilo limeisha.
Haya, asante sana jamani, tunashukuru sana. Hawa wachezaji wetu wameitumikia Simba kwa heshima na nidhamu ya hali ya juu. Sisi tunachukua jukumu la kuhakikisha kwamba na wao wanapata manufaa kuwepo ndani ya Simba, na ninyi wana Simba wenzetu wote waungeni mkono. Sasa hivi kuna ligi ya maveterani wanashiriki mechi zao. Ukiweza kuwasaidia kitu wasaidie, kama huwezi kuwasaidia basi japo huenda kuwashangilia, yani wape support katika kile ambacho wanakifanya, ili wawe na moyo wa kuamini kwamba bado wanathaminika Simba. Mengineyo niseme kwamba ninawashukuru sana kwa wote mliokuja. Wote tumekuja kwa nia njema, sio kwa sababu ya majungu yale yanayopikwa pale. Sisi tumekuja kwa ajili ya kutekeleza jukumu ambalo tumeachiwa na wazee wetu na tutaendelea kulisimamia. Niwatakie heri na naamini kabisa Mwenyezi Mungu atatujalia kila lililo na heri na sisi na atatuepusha na kila shari. Asante.
Simba! Simba! Ubaya! Nilikuwa sijapanga kuongea kwa sababu nilitaka niongee baada ya kikao cha bodi. Tuna kikao cha bodi Jumatatu. Baada ya kikao cha bodi Jumatatu nilikuwa nimepanga niongee. Lakini maadamu nimefika hapa, naomba niwasalimie. Simba ni klabu kubwa sana, klabu ambayo haina mfano Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Naombeni niwaambie, mimi na mwenzangu hapa Murtaza Mangungu, huyu bwana mimi rafiki yangu sana. Watu wanasema sema maneno maneno, achana na maneno, achana na vitu vyote hivi. Tunaenda kufanya kazi kubwa na ya maana kwa ajili ya Simba. Hakuna kama kweli wewe ni Simba, kama alivyosema mwenyekiti, tutapambana wote, tutashinda wote, tukikwama ni wote, sio unasema fulani amekwama. Hakuna hiyo kitu, hiyo tunaifuta kabisa. Na naomba wanachama kuanzia sasa tuwe kitu hiki, tuwe kitu hiki, tutapambana na yule ambaye hataki kuwa kitu kimoja kuisupport Simba, tutammulika, atabaki wazi na atakimbia mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, mikakati ni mingi, mapambano ni makubwa, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu na yote tuliyoomba siku ya leo, inshallah tutafanikiwa. Asanteni sana.
Asante. Sheikh, tunashukuru. Haya.
Kidogo nataka uwasalimie.
Babu, babu. Haya wana. Na mimi sikutaka kuongea, lakini sasa wajukuu nao wana tabu kweli. Mimi nasema moja tu. Nilimsikia Ahmed Ally akiongea kule Mafinga masuala ya kichwa.